Watu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia. Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
We Tatu! Tatu! Kibibi! Kibibi! Jamani, ukiziwi au kitu gani? Yaani mimi naita muda mrefu kumbe wewe uko huko tu kimya unanipotezea.
Hapana Bi Haja, nilikuwa pale namalizia kufagia.
Haya, wako wapi?
Tatu na Kibibi wamewahi saa 11 foleni ya maji, maana sasa hivi maji yamekuwa ya mgao.
Haya, huyu kidudu mtu huyu nani? Muli kaenda.
Muli walivyoamka tu wenzie alfajiri wamemwambia tuwe tukachote maji, amekataa, ametoka ameondoka. Muda tu mrefu.
Yaani amewakatalia wenzie.
Na tangu alivyoenda hajarudi mpaka sasa hivi.
Hivi Muli mimi ananitafuta nini jamani? Eh? Yaani mazoea yamezidi ndani. Hivi mimi nikimfukuza au mimi ataniona kama mimi ni mbaya kweli? Sawa atapita nitangazia mitaani kwa kwamba bibi Haja mbaya akanifukuza bila sababu yoyote. Jamani,
Lakini Bi Haja, sisi ni wanao, msamee tu, akija mimi nitamuelekeza.
yule ana misamaha mingapi kwangu? Wewe unavyomuona mtoto yule ana misamaha mingapi kwangu? Tuache na mambo ya nani ya Muli. Haya, kina Koko wao nao vipi?
Wenyewe wapo ndani. Wapo ndani, wamesaidia saidia hapa kazi kidogo, wakarudi ndani kupumzika.
Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Wakawachukua wenzio wakina Koku wapeleke madukani. Magenge yote ambayo yanauza vitu bei rahisi waelekeze. Ili siku nyingine wao uko nyumbani unaendelea na shughuli nyingine, wao wanapitia magengeni kwenda kununua vitu.
Sawa Bi Haja.
Sasa kwa yule mangi yule wa pale yule, sitaki uende. Si unajua mambo yake yule.
Yule namjua.
Akiona wageni. Yes. Haya, na hela hii nayo kanunua umeme. Sasa kuwa makini wageni wale. Usijione kwamba wewe ni mwenyeji, wale wageni waache nyuma peke yao, inatakiwa uwape maelekezo mazuri.
Sawa, tena umefanya la maana, maana umeme ulikuwa umebaki uniti moja tu.
Haya, haina shida.
Asante.
Basi msichelewe kurudi.
Haya.
Haya, chooni huko vipi, muoga dawa?
Chooni huko kila kitu nimefanya, kuko vizuri tu.
Maana saa nyingine harufu mbalimbali hizo zinakuwa zimepamba moto, zimetarada.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Kuna ugeni ambao nimeupata mama mkwe wangu. Kidogo ni mkorofi. Kwa hiyo naomba uendane naye kwa sababu kwanza ni mtu mzima unajua. Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu. Usije ukasubutu kumjibu au kufanyaje, unamuitikia unajua ile lakini akili kichwani mwako kwa sababu yani singependa itokee hiyo nijisikia kitu ambacho tofauti.
Okay.
Ila ujue tu akili mwako kwamba ni mtu ambaye ni mkorofi na ni ugeni tu wa muda. Atakaa amekuja tu alafu ataondoka.
Hamna shida dada, mimi nimekuelewa.
Sawa eh?
Hamna shida kabisa.
Ila usiogope kama kuna chochote kile, yani usisite kuniambia. Yani naomba unishirikishe kwenye kila kitu niambie. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Na ukiwa hata na shida chochote kile, kwa sababu kuna mwenzako alitoka hapa mpaka hela anaiba. Kwa hiyo hata ukiwa na shida ya hela, sitokata kwenye mshahara wako, naomba niambie tu, mimi nitakupa.
Hamna shida dada, nimekuelewa. Na kuhusu hata watoto usijali kabisa. Mimi nitakaa nao vizuri sana.
Sawa. Hapo kwenye watoto hapo ni kusisitiza. Wenzako wanakuja naitika hivyo hivyo, baadaye vituko kwa watoto mara hichi mara hichi. Kwa hiyo nakuamini, nadhani we hautokufanya hivyo. Sitarajii hicho kukiona kwako.
Usijali dada, haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Sawa.
Nitakaa nao kama wadogo zangu kabisa.
Sawa. Yaani wewe nichukulie kama dada yako, yaani kabisa wa tumbo moja, mimi sina neno.
Haya dada, nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Kuhusu chakula muda wote ukijisikia, sawa? Mayai yapo utachukua, nadhani nishakuonyesha, sawa?
Sawa dada.
Ukitaka mayai kukaanga, kuna tambi hizi hapa, una chochote utakachotaka wewe kula muda wote. Hata watoto wakitaka kula muda wote wapikie, sawa?
Haya dada. Sawa dada.
Okay, tuendelee kuelekezana sasa.
Haya.
Umeona hivi vikopo hivi? Huwa naekaga vitu. Kwa hiyo ukija nitakwambia hiki kinakaa huko, hichi kinakaa hapa, sawa eh?
Au.
Kwa ya natumia kwa kuwekea vitu. Ila uwe makini kwa sababu ni kioo, si unaona eh?
Sawa dada, nitakuwa makini.
Okay, basi kwa leo tutasaidiana ili uendelee kujifunza zaidi, sawa?
Haya dada.
Okay.
Ngoja nimalizie kufuta vumbi.
Haya, acha mimi nioshe vyombo.
Haya sawa.
Si.
Semeni we. Ha, vipi?
Safi.
Karibu.
Poa, nakuona unakula karoti.
Bwana, hizi kwa kijijini tunakaa hizi kama tukishamaliza kula. Tunagonga tu ketu 30 ngapi?
Shikamo.
Maraba hamba hune kama dishi limecheza.
Huyu anaitwa Koko. Ni mgeni kutoka kijijini, tuko naye pale kwa Bihaja. Hivyo unapita duka hadi duka, genge hadi genge, mtaa kwa mtaa kumuelekeza mazingira na jinsi gani tunavyofanya.
Au ubi haja naye. Tuletea tu mtu dishi kama limecheza. Ha, karibu.
Asante, ndo mapo kachungwa.
Wewe, yani kukutembeza tu kidogo tayari umeshaanza kuombaomba kwa watu. Una hela wewe ya kununua?
Semeni ni yale yale niliyosema hapa, dishi limeyumba, chaneli hazionyeshi.
Asante.
Mgosi unamuendekeza.
Mwache tu.
Niache.
Atazoea.
Mgosi kasema niache nitazoea.
Aya basi mgosi, tutakuja kufanya maemezi baadaye. Tunaenda hapo kwa Mangi napo akapajue.
Sema mmekumisi wewe. Niwe mtoto unaniwa ni hili tabasamu. Haki ya Mungu.
Shanza mambo yako, twende.
Aya, kwa heri Mgosi. Mimi naitwa Koku, Koku Banza. Nimetokea Kielimia.
Twende bwana.
Halo hapa kipa katoka haki ya Mungu.
Bye Mgosi.
Sasa yani kama amenituliza. Halo hata swali sijamuuliza. Hii nchi. Huyu mama atuletea hata mataira. Sasa nasema wafanyakazi watakuwa mataira sasa hivi.
Nikajua bado umelala.
Ah, nilale wapi? Nilikuwa namwelekeza Zizi huko jikoni afute hichi afanye hichi. Si unajua?
Vipi? Shem haendi kazini?
Anaenda, yupo huko. Bado muda kidogo.
Ah, kajua bado anadeka kwa mamake.
Fei, unanitafuta maneno.
Mm-mm.
Mama gani anakudekewa sasa? Ah, kia Mungu. Sasa sikia. Naomba unisaidie kitu. Naomba unisaidie kumwelekeza Zizi vitu ambavyo vingine hivi havijui, sawa? Kwenye kupika nini, si unajua kila mtu na mkono wake. Kwa hiyo nakutegemea.
Sawa. Lakini kwa mdomo wa huyu mama watawezana kweli?
Na hilo ndio nilikuwa nakuja kwa umeniwahi tu. Naomba please jitahidi sana kuongea na Zizi. Yaani hata akijibua vibaki kwa Zika, hakikisha kwamba afanyaje? Hamjibu.
Sawa, lakini wewe na wewe jitahidi kumshauri mama mkwe wako.
Anashaurika, wewe si unamjua.
Ah, jitahidi.
Unisaidie huko. Tutakuwa tukae na wafanyakazi.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Mitamu.
Mitamu eh? Na ukumbuke kuwa sijabeba hela nyingi. Sijabeba hela kubwa kabisa. Kwa hiyo ule kistaarabu, sina hela ya kulipia nyingine.
We naye.
Kama umebeba hela sawa.
We naye tutalipa bwana tu.
Utalipa au sio? Miguu mitamu lakini ule kistaarabu. Mimi sijabeba hela. Alafu ukumbuke tunatakiwa tuwahi nyumbani kabla Bihaja hajarudi.
Habari zenu? Warembo.
Salama.
Mama shikamoo.
Mama bojambo baba.
Sijambo. Hai. Sasa mkaona mnikimbie kule gengeni, timeachana muda mfupi, mnakuja kula miguu ya nguku.
Tunakulaga hizi mitamu.
Mnaipenda eh? Hai se.
Muno.
Mama, hao waache, hao hizi nitalipa mimi hizi. Niko hapa mgosi, nitalipa hivi vitu eh.
Haya mama. Haya.
Kula, kula haina tabu.
Kwa hiyo nile hata yote.
Kula tu. Kama kuna mingine kwenye hiyo hotpot hapo. Mpe. Sasa semeni.
Kwa hiyo nile hata yote.
Yote kula na mama ongeza hata na chips na nini.
Leta, leta, leta.
Semeni.
Leta vyote.
Naomba tuongee kidogo hapo.
Haya sawa.
Sawa.
Acha mimi nile. Mimi nile.
Kula mama.
Nakula. Mama, leta yote.
Ndugu yangu, sasa mimi naona nimechoka. Maana nimekuzungusha kote huko mtaa mzima. Umenitoa kule kwenye bodaboda. Basi ndo hapa mimi napojua maskani, ndo karibia labda nayo mazingira ulioniambia.
Sasa naona chokaje vitu vidogo tu kama hivi. Yaani huwezi kuamini mimi yani sipakumbuki vizuri. Ila alivyonielekeza, yaani ni maeneo haya haya. Sema tu mimi nafikiri nitakuwa nimechanganya kidogo, yani sijui nitakuwa nimechanganya kichochoro, sijui ni mtaa. Ila
Sikia, labda nikusaidie kitu kimoja. Wewe kama unapajua hapo, wewe umesema nikufikisha hapo unapajua. Unaweza ukampigia simu tu.
sasa huwezi kuamini.
Yaani simu yangu mimi imezimika chaji muda mrefu. Hata mwenyewe nilimwambia kwamba mimi simu yangu bwana imezimika muda mrefu, chaji haina. Kwa hiyo sasa cha kufanya mimi nikikaribia tu mitaa hiyo mwenyewe uwe mitaa hiyo hiyo ili tukutane.
Sasa huo mtihani kweli Muli. Namba yake lakini unayo?
Namba yake ninayo ndio.
Ngoja nikupatie simu basi umpigie. Shike.
Kiso we, hii simu yako?
Hiyo ndio ya kwangu. Kiso mtaa mzima wananijua hapa. Boda boda wote ndio mwenye simu nzuri ya.
Hey. Yaani simu yako nzuri. Ulinunua bei gani jamani?
700,000 hiyo.
We.
Tena juzi juzi tu.
700,000.
Mchezo ni mcheza na watu wenye hela.
I say, inafanana na bei yake.
Halo. Mimi niko mitaa hii tu. Boda boda yangu nimeiacha hapo maskani lakini nakuja, kuna mteja fulani namshughulikia hapa. Basi. Ulipo.
Ah, semeni. Yaani mimi rafiki yangu, nafsi yangu ikikuona, yaani moyo wangu unakuwa burudani kabisa. Sasa sikiza nikwambie. Mimi kesho nataka tuonane.
Kesho? Mgosi, wewe unajua mazingira pale ninapokaa ni magumu sana kutoka nyumbani. Na kama itoshi sasa hivi Bi Haja amekuwa mkali sana. Hataki tuzurure ovyo. Na tukitoka tu kila dakika moja basi tutalipia buku. Mimi nawezaje kutoka sasa?
Semeni, mimi ndo mgosi. Yaani ukisikia mgosi katika hili eneo, mimi ndo mgosi mgosingwa ambaye mimi ukinipa natenda tu. Hili swala la hizo dakika zake, wewe achana nalo. Mimi nitadili nalo. Wewe cha kwanza cha kufanikiwa kwanza, utoke pale nyumbani uje pale. Sawa? Ukishakuja hata akikukamata na hizo dakika zake ni alfu alfu. Mimi tena nilivyo na kibui mgosi, hata 2000 nitampa.
Ha?
Ah, mimi nina utani.
Kweli?
Swala la kukupenda wewe sio swala la kitoto bwana. Eh? Tena kingine, kesho nina mazungumzo, ndio maana nakwambia nina mazungumzo muhimu. Yaani wakati unakuja kuna vitu nitakuandalia surprise, wazungu wanaita. Yaani utafurahi wakati hata unarudi kwa yule mama yenu ule. Hizo yaani unaweza ukata, yaani tukiongea hata kazi unaweza ukaiacha.
Kwa hiyo unataka kusema nije saa ngapi?
Semeni kile kiza tu kikiingia kile, ili wale wakuda wakuda wale wasituone. Yaani kwanza utakula nini kesho?
Chips.
Sasa achana na hii miguu ya nguku. Kesho nakuandalia nguku mzima.
Lakini sitochelewa.
Asa nakuchelewesha, si maneno, nakupa tu maneno na nini, utafurahi. Yaani hata hii kazi pia unajua nakaa nafikiria nikuhamisha hata hii kazi.
Sawa.
Taniua wewe mtoto wewe. Wewe mtoto ni mweupe hapo hapa bado hujachanganya hapa mjini. Asante. Hey, hey. Ha, mtoto unatabasamu wewe. Hata ile la Mr. Blue aliingia hapo.
Basi Mgosi, mi nimekuelewa. Naomba niwahi kabla Bi Haja hajarudi nyumbani.
Hakuna tatizo. Meacha nikakilia ile bili pale.
Sawa.
Twende mama. Jamani. Ha mama mmerudi hapa. Ni shilingi ngapi nadai?
Hii mingine nimeamua kuchukua hii.
Beba hata sufuria ukitaka uchukue. Asante sana. Haya.
Yaani hivi kweli jamani kabisa. Watu tangia waende huo muda mpaka sasa hivi. Muda unazidi tu kuyoyoma. Sasa iko chakula kikija ndugu yangu kinakuwa cha mchana ama ndo chakula cha usiku tule tulale?
Tatu na wewe nayo. Kwani si umemsikia Bi Haja ametuambia, nimemwambia Semeni awatembeze ili wajue watoe ushamba kidogo.
Biaja naye anajiendekeza bwana. Wewe ushawahi kuona mtu anaujua mji kwa siku moja ndugu yangu?
Ndio anaenda kutoa.
Mtu anaujua mji kwa siku.
Jamani wewe!
Nyiwe mambo yake kama Mgiriki.
Sijui hata na matatizo gani. Hao wanafanya mazoezi ya kukimbia mbio za Olimpiki.
Unajua kaniumiza sikio.
Mule ana mambo mengi.
Ah, matatizo sana huyu. We Muli.
Muli yuko wapi? Nionyesheni.
Sasa kisu, mbona makelele hayo? Kuna nini?
Mama, afadhali hata umekuja bwana. Muli alichonifanya, kanichukulia simu yangu.
Kachukua simu.
Mwenyewe nishamchoka huyo bibi mwenyewe, nimemchoka, nimemchoka mpaka basi. Yaani hivi, yaani nimechoka hadi kuvumilia mwenyewe kama dada Zizi.
Nimetoka kuongea simu nimerudi hivi sijamkuta. Wewe unasemaje mimi nakuibia simu? Sijakuibia mimi simu wewe.
Mimi nitakuja kumuumiza unajua mama.
Mambo ya kuumizana huko.
Nitakuja kumuumiza.
Usitaki unipigize kelele kwangu hapa. Unajua hapa umefika kwangu. Uko kwenye himaya yangu. Haya, rudishia simu yake. Kabla sijakasirika. Rudishia simu yake hiyo. Yaani pesa yake mimi nimekula au tumekula wote mimi na wewe? Au unajitoa akili? Pesa ile mimi na wewe tumeila, tumegawana mimi na wewe shilingi 50,000 na mimi shilingi 50,000.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.